La Polisi mkoa wa Mjini Magharibi linapenda kuwataarifu kuwa kupitia kitengo chake cha makosa ya kimtandao kwa maana ya cyber crime kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoani Lindi wilaya ya Liwale limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Kheri Mkombe Abdalla mwenye umri wa miaka 39. Yeye ni Mshirazi mkazi wa Fuoni Pangawe wilaya ya Mjini Magharibi, ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa kosa la kumwingilia kinyume na maumbile mwanaye wa kike wa kumzaa, jina tunalihifadhi, ambaye ana umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5. Ndugu wanahabari, kupitia taarifa niliyoitoa kwenu tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu ilieleza kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 4 za usiku huko eneo la Fuoni Pangawe wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi, mtuhumiwa Kheri Mkombe Abdalla alimuingilia kinyume na maumbile mtoto wake wa kike wa kumzaa, jambo ambalo ni kinyume na sheria zetu za nchi. Aidha, baada ya kupata tukio hilo, mtuhumiwa huyo alikimbia kusikojulikana, lakini kwa kuwa jeshi la polisi lina mkono mrefu limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu majira ya saa 7 za mchana huko katika kijiji cha Likongowele, kata ya Likongowele, tarafa ya Liwale, wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi. Hivyo taratibu za kisheria zinafuata na tutakapokamilisha upelelezi basi tutamfikisha katika vyombo vya sheria. Nitoe wito tu kwa wananchi kwa kufanikisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo na vile vile nawaomba kuendeleza ushirikiano huu ili kuhakikisha kwamba vitendo hivi vya udhalilishaji na matukio mengine ya kihalifu basi tunayakomesha. Aidha, nitumie nafasi hii kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama, pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Wazee na Watoto Zanzibar, ambayo tumeshirikiana kwa pamoja katika kulifuatilia swala hili. Vile vile niwapongeze vyombo vya habari vyote ambavyo vimetumia nguvu zake ya kihabari kupaza sauti na kusikika katika kukemea na kuchukizwa na tukio hili pamoja na matukio mengine ambayo yanaenda kinyume na sheria za nchi.